Kwanza poleni wanahabari kwa kuchelewa kidogo, lakini si unajua tena kibongobongo jinsi inavyokuwa. Lakini kwanza nawashukuru sana kwa ujio wenu. Nashukuru sana kwa kuja kunisikiliza, kujua kitu gani ambacho nimewaitia. Kikubwa kitu nilichowaitia ni kwamba tasnia sasa hivi inatakiwa irudi katika njia ya kitofauti kabisa, kwa maana ya kwamba filamu jinsi zilivyokuwa, utaratibu umebadilika, sio kama zamani watu tulikuwa tumezoea sana mambo ya CD, lakini sasa hivi utaratibu umebadilika, filamu zimehamia kiganjani. Na kupitia Swahili Flix leo hii nimewaita hapa kuja kuintroduce tamthilia mpya inayoitwa Kauli, inaonekana hapo nyuma, ambayo ndani yake niko mimi pamoja na ndugu yangu hapa Hemedi pamoja na Esha Buhet. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba game imebadilika sasa hivi. Mambo ya CD yamekuwa kidogo kama ni tatizo. Kwa hiyo sasa sanaa imehamia kiganjani kupitia kwenye laptops, simu na kompyuta, na ndio maana leo hii wapo Swahili Flix. Na Swahili Flix lengo lao kuu ni kwa ajili ya kunyanyua tasnia yetu kama mnavyojua. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kunyanyua tasnia yetu kupitia application. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe sasa ni kudownload application ambayo www.swahiliflix.com, ambayo ukiingia humo ndani itakupeleka moja kwa moja kujua jinsi gani ya kulipia, na unaweza kulipia kawaida kabisa kupitia mitandao yetu ya simu, Airtel, Tigo, Voda na mitandao yoyote ile ambayo wewe unajua kwa M-Pesa, vyovyote vile. Lakini hilo ndio lengo kuu. Kwa hiyo nimefurahi sana mmekuja, na nia na madhumuni kuintroduce sasa Kauli ambayo itapatikana kuanzia leo hii. Kwa mtu yeyote anayetaka kuona Kauli anaweza kudownload app na kuweza kujionea. Kwa hiyo nimewaita hapa ili mweze kunisaidia kufikisha ujumbe kwa jamii, ili kuweza kusaidia kutanua industry yetu, kwa sababu industry yetu ina changamoto nyingi kwa sasa. Na hicho ndio kikubwa sana ambacho nimewaitia kwa siku ya leo. Ningependa kumkaribisha na ndugu yangu hapa Hemedi, naye aweze kuzungumza chochote, kwa sababu hii filamu ni ya kwetu wote na inatuhusu wote. Kwa hiyo naamini naye ana machache ya kuzungumza, ili tuachie na nyinyi mkaendelee na majukumu yenu mengine.
Yo, what it do, what it does. Bwana, mambo vipi wazee? Kwa upande wangu mimi kwanza niseme tunashukuru sana sana kwa support ambayo mmekuwa mkitupa siku zote, kwa sababu mimi naamini bila nyinyi sisi tusingekuwa hapa, na mmekuwa ni wafikishaji wazuri sana wa kazi zetu, habari zetu kwa jamii, na ndio maana tukaona umuhimu wenu wa nyinyi kuja hapa kusupport jambo letu kama hili. Kiukweli niseme tu Kauli ni tamthilia ambayo imelenga zaidi maudhui na matatizo pamoja na vitu mbalimbali ambavyo siku zote huwa vinatokea katika jamii, especially jamii yetu ya Kitanzania na East Africa kwa ujumla. Na tumebase zaidi kwenye kuangalia story ambayo ina reality, kwa maana matukio yake yanaikuta jamii yetu ya kila siku. Ndio maana tukaamua kuja na such story. So support ambayo tumeipata kutoka kwa wadau kama Swahili Flix ni kwamba wao wako tayari kutusaidia sisi kurudisha filamu zetu ama tamthilia zetu pale kwenye ramani kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu tulikuwa tumeanza vizuri and then hapa katikati kidogo tasnia ikayumba, lakini yote nafikiri ni kutokana na mabadiliko tu ya hali halisi na jinsi mchakato mzima wa teknolojia unavyokwenda. Kwa hiyo tumeona tusirudi tena kwenye ma CD, tustick kwenye njia za mitandao kama hivyo kuweka kazi online, watu kutumia simu zao, laptops pamoja na kompyuta kuweza kujionea kazi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu watu support. Tunajitahidi kufanya kazi nzuri, tunajitahidi kutoka kule tulipotoka na kufanya quality, quantity na story kuziboresha vile vile, ikiwa pamoja na kuweka casting ambazo tunaamini zitaboresha kazi zetu. Kwa hiyo kikubwa watu waamini kwamba Kauli ni series nzuri, sio kwamba tu mtu atakwenda kudownload application ili tu Ajionee utumbo au kazi fulani ambayo haina quality. So tunaamini hiki ambacho tumekiweka pamoja, so watu support, wa download application, waanze kuicheki Kauli kuanzia leo, si ndio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kikubwa tunataka kufanya kazi kwa nguvu zote. Kwa hiyo support yenu ndio ambayo itatufikisha pale ambapo sisi tunataka kwenda. Tunataka kuwa international, tunataka nchi zingine waone kitu gani tunaweza kufanya. Mwanzo tulikuwa tunashindwa kufanya kwa sababu ilikuwa hatuna uwezo, vifaa vilikuwa duni, teknolojia ilikuwa duni, lakini right now Mungu ametujalia kwamba tumeinvest vya kutosha, we have everything. So tushindwe nini? Kikubwa ni support, watu wasikate tamaa, wasione kwamba Bongo Movie, Bongo Movie. Watupe imani tuone kwamba tunaweza, and believe me tunaweza, kwa sababu mi siko radhi kuangalia movie ya nadanganywa kabisa, Spider-Man anapaa juu angani anakupiga ngumi unarudi mpaka chini, wakati kuna reality stories. Shangazi ampendi mjomba, mjomba anamroga shangazi kwa sababu hataki shangazi aendelee, mjomba hataki wewe utoboe, you know what I mean? So yeah, tuende kwenye story ambazo zina reality na zina mafunzo kweli. Sawa, fine, Hollywood wametuzidi kwa maana kwamba wana quality kubwa, wako kwenye industry muda mrefu, hatuwezi kuwafikia, wana mabudget makubwa, ila haituzuii sisi kufanya kazi nzuri, story nzuri ambazo zinaendana na maisha yetu na mazingira yetu, au vipi wazee? Kwa hiyo kikubwa tunashukuru sana Swahili Flix kwa kutupa opportunity nyingine, kwa kurudi na kuamua kusupport industry yetu, na sisi tunawaahidi kwamba hatuwezi kuangusha, na nyinyi waandishi pia hatuwezi kuangusha, kwa maana kwamba sione mmepoteza muda wenu kuja kusupport kitu kama hiki, afu end of the day kazi yenyewe kumbe si unajua, so Kinyamwezi. Respect sana na nawapenda sana. Yere.
Yeah. Sawa, tuna swali lolote na chochote mnachotaka kujua, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi na kuwajibu maswali yoyote ambayo nyinyi mnayataka, ili sisi tuweze kumaliza na nyinyi tukawapa nafasi ya kuendelea na mambo yenu.
Kwa hiyo umeridhika au sio? Umeridhika? Umeridhika? Niachie! Niachie! Hata Mungu akusaidie. Mlela, mlela, wallahi na
Kuja kuniharibia.
Unafanya mambo gani?
Movie na press. Jua yani. Benzelia. Hebu mtoe huyo hapa. Alafu mimi nitazungumza na watu wote.
Askari wewe unazungumza nao.
Mimi nitazungumza naye. Sio kwa nikaja kuniharibia mambo yangu.
Samehe sana mimi.
Huyu anatokaje tujiangalie vitu vyetu?
Kadondosha mic za watu, kadondosha.
Sawa, tutazungumza na nitajua nini jinsi gani kuzungumza.
Sana unatetea penzi la
Oh, umeacha bado na posi.
Usitafute mwanaume mwingine.
Alishaambiwa.
Nasu.
Wewe suboya. Wewe mzee, unamteteaje dada yako kwa